Pata hii furaha na hatimaye tunakwenda kumaliza msimu tukiwa tumetetea kombe letu hili la ligi kuu ya NBC Premier League.
Tunaelekea kwenye dirisha dogo. Tayari tupo kwenye dirisha dogo la usajili, na rais amesema mtasajili kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi. Pengine unaweza kutuambia labda mtasajili kutoka maeneo gani wachezaji hao?
Nadhani kauli ya rais ni kauli ya klabu na ilijitosheleza sana leo kusema nini tutafanya katika dirisha hili dogo, na nadhani ilikuwa elaborative enough kuelewa nini tunakwenda kufanya. Amesema tutasajili, basi niwahakikishie wananchi wapenda mpira, wana Yanga wasubirie. Sijui itakuwa saa 9, itakuwa alfajiri, itakuwa asubuhi, hilo silijui.
Lakini kuna wachezaji pia ambao mtaachana nao.
Tunatengeneza ya kikosi chetu. Mmeona tulikuwa tuna wachezaji extra wawili wa kimataifa hawakuondoka, tukiachia alikwenda kwa mkopo. Yakuba alikuwepo, ameendelea kupata recovery. Vijana wengi wa Kitanzania ambao walikuwepo kwenye squad, baadhi tunategemea wanakwenda kwenye mkopo. Nadhani rais pia amelielezea leo hilo. Na ligi bado ni ndefu, ni mengi.
Mashindano bado
Tuna FA Cup ndio kwanza imeanza, kesho kutwa tunakwenda kwenye
Kombe la Mapinduzi,
CAF Confederations Cup inakwenda kwenye kuanza mwezi wa pili, na ratiba kama mlivyoiona sio nyepesi ya CAF. Mechi ni nyingi za hapo kwa hapo zinazohitaji safari. Kwa hiyo inabidi uwe na kikosi kipana, kikosi ambacho kinaweza kwenda kushindana.
Wakati wowote.
Cha mwisho cha kumalizia
Ambia katika zoezi letu linaloendelea la usajili wa wanachama wajitokeze kwa wingi, waendelee kujisajili.
Rais, shukrani. Kuna habari tulikuwa tulisikia kuhusiana na usajili. Ni kweli Bobosi anatoa Yanga?
Hatuna policy ya kuzungumzia mchezaji ambaye sio wa Yanga. Tunaposajili mtamuona nani tumemsajili.
Lakini mnamtaka?
Hatuzungumzii wachezaji ambao sio wa Yanga. Hiyo ndio policy yetu. Shukrani. Asante.